Bado shangwe zinaendelea kwa mnyama Simba Sports Club ambapo siku ya jana alifanikiwa kumfunga mtani Young Africans kwa jumla ya bao 2-0, magoli yakitiwa kimiani na Henock Inonga Baka kunako dakika ya pili ya mchezo huo, lakini Kibu Dennis Prosper akazima matumaini ya Young Africans kunako dakika ya 30 ya mchezo akipiga bunduki kali ambayo mpaka hivi leo watu wanajiuliza maswali mengi, ni nini ambacho kimetokea. Meneja wa digitali na maudhui kwa upande wa Young Africans Priva Abiud Shayo ameendelea kuwasema Simba licha ya kupoteza mchezo huo, akisema kwamba huenda Mangungu ajenda yake imefanikiwa kiukubwa zaidi. Ikumbukwe wakati mwenyekiti wa timu ya Simba alipokuwa akigombea kuchaguliwa tena kama mwenyekiti, miongoni mwa ajenda zao walikuwa wamesema kwamba ni kuhakikisha kwamba wanarejesha heshima mbele ya mtani wao kwa kuifunga katika michezo ambayo inafuata. Nikusihi tuambatane nami mwanzo hadi mwisho tukafahamu kile ambacho amekizungumza Priva Abiud Shayo. Kwanza alianza kwa kusema wananchi, our objective ni kushinda mataji. Hizi pointi tatu zimeenda kwa kipofu aliona mwezi, zisitutoe kwenye njia. Tuna mechi nne muhimu mno ambapo watakutana na Tanzania Prison, Mbeya City, Singida Big Stars pamoja na Dodoma Jiji. Lakini akasema pia tuna kombe la shirikisho. Timu kubwa hushangilia mataji, lakini timu ndogo hushangilia kushinda mechi moja moja. Tushapita huko, daima mbele. Akaandika hivyo, kisha akaendelea kusema kwamba unaongea kama utani, ila ndio ukweli wenyewe. Baiskeli ya kunolea visu muhimu, angalau msimu huu mtashangilia ubingwa kwa kutufunga kwenye dabi. Bila shaka Mangungu hana haja ya kufanya tena kampeni, maana ameshatimiza ajenda yake kuu. Kisha kuna jamaa mmoja hapo chini akamjibu akamwambia, wanayanga postini hata msimamo, maana ukimya huu hatujauzoea. Ni maneno yake Priva Abiud Shayo ambaye ni meneja wa digitali wa Young Africans, meneja wa maudhui ambaye alijiunga na Yanga pindi tu Ally Kamwe alipochaguliwa kuwa afisa habari na mahusiano wa klabu hiyo, ambapo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuendelea kurejesha heshima hiyo ya timu hiyo katika upande wa social media, na nikizungumzia pia kwa upande wa YouTube ambapo tangu amefika YouTube ya channel yao ilikuwa na subscribers karibu takriban 200,000, lakini kwa sasa iko mbali. Juzi tu waliposti imefikisha subscribers 300,000. Lakini kwa upande wa kimichezo basi, kama ilivyo historia na kama ilivyo ada za michezo, michezo yote ipo siku utapoteza hata uwe na kiwango cha aina gani. Na ambapo siku ya jana sasa Yanga alikubali kupoteza kwa kipigo cha bao 2-0, magoli ya Henock Inonga Baka pamoja na Kibu Dennis Prosper. Watu wengine waliozungumzia sakata hili ni pamoja na huyu jamaa hapa anaitwa Freeman Nkama, anasema hata kama akibeba lakini haunogi kugongwa na mtani, kiukweli mtazunguka peke yenu tipu hili na hili kombe. Habiba Mbaruku anasema mmebahatisha tu makolo, hamna lolote. Huyu Mr. Nyaunyau anasema wani wanatumia tu uchawi, zindiko kubwa, hamna chochote. Yohana William anasema mnaona mmewaonea kama timu kama vipi lirudiwe uwanjani, leteni timu yenu. Mwingine anaitwa Benedict Malale anasema tutahakikisha tunazicheza mechi zote zilizobaki na ndio mjue kwa nini Bongo hatutamani kuihama. Nikusi basi tuendelee kukaa hapa ili tuzidi kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani.